Ni matumaini yangu mtazamaji wa Star Religion, karibu tena kama unajiunga na sisi, kipindi kichopo hewani ni Zaburi za Sifa, na leo tuko hapa mkoani Njombe. Tupo hapa kwa minajili tu ya kwamba kuchukua yale masomo ya wito wenye baraka katika shule ya Gilgal hapa, na nimebahatika kuwa na baadhi ya waimbaji hawa kikundi kutoka hapa Njombe, kutoka katika kanisa la Waadventista Sabato Njombe, wanajulikana kwa jina la The Faith Singers. Wako hapa, tuongea nao mengi zaidi, lakini cha mno mno, hebu tuanze na ombi, na mara baada ya ombi turejea tuzungumze ni nini ambacho kimewaleta hapa. Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Ugare.
Hebu tuongoze kwa ombi sasa.
Tuombe. Haleluya, mtukufu mfalme uishie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa kuwa umeruhusu tuwepo katika vipindi hivi. Baba, tazama tunapoanza vipindi hivi, kapate kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amina.
Amina. Hivyo ndivyo tunavyoanza mtazamaji. Majina yangu naitwa Yohana Benjamini, bila kusahau nyuma kamera namba 1 Bwana Chazi Egela, lakini namba 2 Aristide, lakini anayesababisha kuchanganywa kwa picha hapo ni Bwana Dickson Kanyika, yupo kwa uzuri kabisa. Twende sasa mtazamaji, tusipoteze muda, tuanze na mahojiano na waimbaji hawa kutoka hapa jijini Njombe. Watajieleza kwa uzuri kwamba wao ni kina nani hasa hapa. Karibu sana, tuanze na nani mwenyekiti? Jamani, kwema lakini uzima upo?
Kwema. Upo.
Naona kama mmetekewa hivi. Okay, naona dada ambaye ameshika maiki hapo nadhani ndio mwenye mamlaka, si ndio? Tuambie kwa majina yako kamili.
Kwa majina naitwa Adventina James Ntungweli.
Okay, karibu tueleze kikundi kinaitwaje?
Kikundi kinaitwa Faith Singers.
Okay, kimeanza mwaka gani?
Kimeanza 2018.
2018. Kwa hiyo sasa hivi kama miaka 19, 21, kama minne hivi.
Yes. Yes.
Hongereni.
Asante sana.
Tujipeni makofi kwanza, tujipigie makofi. Mpo vizuri. Okay, kilianza na waimbaji wangapi? Make ama wazo la kikundi lilianzia wapi mpaka ikaja Faith?
Kilianza na waimbaji 7. Hiyo ilikuwa mwaka 2018.
Sasa hivi mpo? Mpo wangapi sasa hivi?
Sasa tupo 20.
20.
Yes.
Wazo lilikuwaje mpaka mkaunganika kama kikundi?
Leo naweza kumkaribisha mwalimu aweze kutolea maelezo kwa ufafanuzi zaidi.
Mwalimu. Mwalimu nani bwana?
Mimi wananifahamu kama Suleiman Zamilisi.
Karibu kwa swali hilo nilomuuliza mwenyekiti.
Huyu ni katibu wangu, amezungumza vizuri.
Kumbe katibu.
Wakati unaanza kundi, wazo lilianza Septemba hivi mwaka 2017.
Ndio.
Na issue ilikuwa kwamba tuanze na tuunde kikundi nasi cha vijana, tutengeneze mziki tofauti, kwa maana ile melody tunavyozitengeneza ziwe tofauti na moja ya kwaya inayozoeleka kama ilikuwa inajulikana kama kwaya ya kanisa. Kwa ilikuwa hivyo ili kutengeneza flavor tofauti wakati wa ibada.
Ndio.
Na kwa hiyo tulianza na waimbaji kama wanne hivyo wakati tunajadili hilo wazo, na hata tuliopo hapa miongoni mwao tupo wawili. Tulikuwa na brother Paulo pale
Yuko wapi? Anyoshe mkono tu tumuone jamani. Okay, wow.
ya mwaka 2017.
Yes.
Kwa hiyo wazo lilivyoanza, tunapokuja ilikuwa Aprili 2018. Sasa tukakusanya baadhi ya waimbaji wachache na wale ambao tulikuwa nao, halafu tukapeleka wazo kwa baraza la kanisa na tukasajiliwa. Tukasajiliwa watu wachache sana, tulikuwa wachache tuzidi 7. Kazi kaanza.
Yaani ugumu wa pale, unajua tunaonaga kwenye mabaraza ya kanisa kuruhusu vikundi kanisani. Kwani ulikuwa na urahisi gani kwanza kuruhusiwa tu papa papa baraza mmepitishwa?
Unajua kwa makanisa yetu hasa nyanda za juu kusini na ukanda wetu wa Njombe, ulikuwa ni uzoefu wa kwanza, haukujawahi kutokea. Na kwa hiyo linavyokuja jambo jipya ni kana kwamba linaonekana kama unataka kuangamiza mfumo uliokuwepo. Lakini dhamira ilikuwa ni njema tu, kwamba yote kwa ujumla tumtukuze Mungu basi. Na kama tunamtukuza Mungu, tumtukuze Mungu katika namna inayofaa, isipokuwa Tunatamani magrupu mengi yahusike katika namna ya kuimba, lakini basi style flavor zile tuweze kuzibadilisha, hawa waimbe hivi, waimbe hivi. Na uzuri ni kuwa mwalimu pia wa hiyo kwaya ya kanisa, na kwa hiyo ni kuwa na upeo wa kusema tunaweza kutengeneza hawa style nyingine na akawa na style nyingine, wote tunamtaja baba yetu aliyetuumba.
Nyingine. Okay.
Actually haikuwa jambo rahisi sana. Tulipata shida kidogo, na nakumbuka tulitembea zaidi ya miezi miwili hadi tunapokuja sasa kusimama kama kikundi sasa tuanze, na tulikuwa tunafuatiliwa kwa makini kweli kweli, lakini tulipenda kwamba kwa sababu dhamira ilikuwa ni njema na wengi ni vijana, unajua vijana wakishaanza kujiorganize, unaweza kupata picha nyingine au wanataka kuunganika wafanye mambo pengine ya kijinga.
Kweli.
Lakini namshukuru Mungu sana kwa maombi yalifanyika, vijana wameenda vizuri, na mpaka leo nazungumza kwaya na watu 20, ni step kubwa. Na sasa tuna mwaka wa 4, tunafikiri kufanya makubwa sana kwa kadri Mungu anavyotujalia uzima siku zinavyozidi kwenda.
Kabisa, ni hatua kubwa sana. Hongereni sana jamani.
Amen.
Mtazamaji, kama unajiunga na sisi hujachelewa bado, kipindi kichopo hewani ni Zaburi za Sifa na tuko na waimbaji hawa wa The Faith Singers kutoka hapa mkoani Njombe. Sasa natamani mtuimbie wimbo mmoja kwanza. Unajua tumeongea tu kwanza wimbo mmoja. Natamani tuanze na wimbo gani? Maana baada ya hapo tuje tuendelee na maongezi.
Ya, kwa tunapoendelea na maongezi, kwanza jina la kundi hiki linaitwa Faith Singers.
Jina Faith.
Awali tulianza tusema The Faith Singers, tukagundua baadaye grammatically Kiingereza linakataa. Kwa ile the tukaiondoa.
Okay.
Tukasema baki sasa Faith Singers, ili lete maana kwa maana ya lugha hizi za kimataifa ambazo tumezizoea.
The Faith Singers.
Kwa ile vinginevyo ingebakia The Faith peke yake.
Nyie kwao mmebaki kama Faith.
Faith Singers.
Kwa kadhea hapo.
Ya, kavile kale kahapo.
Okay, sawa. Okay, sawa. Sasa natamani sasa tukabarikiwe na huo wimbo. Mtazamaji, twende tukabarikiwe na huo wimbo.
Tumawakili.
Wimbo gani mzee?
Tumawakili waaminifu.
Tuma Wakili Waaminifu.
Waaminifu.
Mtazamaji, tubarikiwe na huo wimbo Tuma Wakili Waaminifu. Waimbaji hawa Faith Singers. Karibu sana.
Mawakili waaminifu kutenda kazi yake Bwana wetu, maneno matendo yamtukuze Mungu. Juu, juu, na tukuzwe duniani na juu mbinguni. Na tukuzwe duniani na juu mbinguni. Si kila alitaye jina ataokolewa, kila alitajaye jina na wote uovu rejee kwake Yesu mtoaji wa nuru, rejee kwake Yesu mtoaji wa nuru. Kila siku ninakuhitaji, leo na kesho, unajua Bwana, nisiumbe kwako mkononi mwako Bwana, Bwana, wewe wanipa nguvu, nuru, Bwana, nenda nami. Wewe wanipa nguvu, nuru, Bwana, nenda Nuru, rejea kwake Yesu mtoaji wa nuru. Si kila alitaye jina ataokolewa, kila alitajaye jina na uache uovu.
Si kila alitajaye jina ataokolewa, kikubwa uache nini? Uache uovu. Hao ni waimbaji wa Faith kutoka hapa jijini Njombe katika kanisa la Adventista Sabato pale Njombe mjini. Mtazamaji, kama unajiunga na sisi hujachelewa bado, uko hewani kwa kipindi cha Zaburi za Sifa. Maoni yako ni muhimu sana katika namba zinazopita chini ya kiambaza chako hapo, lakini pia unaweza ukatufuatilia katika mitandao ya kijamii ukiandika Matendo ya Kanisa utatukuta vyema kabisa. Karibu sana. Mwenyekiti, hapo tumalizie sasa. Mna matoleo ya video ama Santuri Muonekano?
Tuna DVD 1 ndio.
Na
Tuna hiyo Santuri Muonekano ishatolewa.
ndio.
Tulishatoa miaka miwili imepita sasa.
Okay.
Kwa hiyo na kwa mfumo tulionao sasa hatutamani kutoa nyimbo nyingi, isipokuwa tunatoa audio mbili, moja tunafanya shooting and then tunazilaunch. Kwa hiyo hiyo video imeshafanyika na tunafikiria mwaka huu pia kwenda na style pia kufanya audio na kufanya video shooting kwa nyimbo chache hazidi tatu, lakini zenye quality na viwango vizuri.
Wow.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi video ambazo umetoa moja moja ziko ngapi?
Zile tulitoa kwenye album nzima zilikuwa nyimbo 8.
8 na zimeshazinduliwa zikaenda sokoni.
Tayari zipo sokoni.
Aha.
Yeah.
Ilikuwa nani title yake ilikuwa ni nini album?
Njoni Kwangu.
Njoni Kwangu. Ndio hata wimbo mlotoka kuimba umo mle au?
Hiyo ndio album. Yeah.
Kumbe bado inapendwa.
Ndio.
Maana wengine wakishaweka kapuni imetoka wanaanza kuanzia vingine tu.
Ni wimbo ambao bado upo vizuri.
Nini kinachoendelea tena kwa sasa katika Santuri Muonekano?
Ile Santuri Muonekano inaendelea kuuzwa. Na wakati tunazitoa tulizitoa katika mfumo wa DVD, zile hard copy.
Okay.
Na kwa bahati nzuri ni kwamba kwa kadri teknolojia inavyobadilika, mifumo ya mauzo inabadilika. Kwa hiyo tunataka kujibrand upya, na uzuri nyingine zimeanza kutoka kwenye video, kwenye YouTube, kwa maana ya kupata subscribers wengi na viewers.
Okay.
As the time goes, na kwa sababu account yetu imefungua kama special kwa uinjilisti, inaendelea kufanya vizuri.
YouTube yenu inaitwaje?
Inaitwa Faith Singers hivyo hivyo TZ.
TZ. Maana ukienda hapo unakuta nyingi kweli. Kwa hiyo mkaweka na ka TZ.
Ya ukiweka TZ pale utakuta sisi wenyewe.
Au kapo na Kanjombe.
Kwa hiyo hiyo imekaa hivyo.
Okay. Okay.
Na tunachoenda sasa ni kufanya digital marketing. Tunafikiri audio na video zote ambazo zitoka sasa ziingie kwenye digital platforms zote, kwa sababu mauzo ya manyo sasa hivi ni teknolojia sasa ya kizamani.
Yes, kweli. Kabisa.
Lazima tuende na dunia inavyokimbia. Na this May ya mwaka huu tutamani kuanza kufanya audio na kutengeneza pointi pia za kufanya video shooting hizo nzuri ambazo zitaendelea kutembea katika hizo digital platforms za marketing kama vile soko la dunia linavyotutaka.
Okay. Okay. Yaani viende kule kwenye Apple, Boomplay kule.
Yeah. Kama Boomplay zote ziweze kwenda huko.
Okay. Vimeshaenda kwa hata baadhi mzee.
Bado kabisa.
Ah, kumbe mko kwenye malengo hayo.
Bado kabisa. Tuko kwenye malengo hayo, lakini mapema sana. Yaani kabla tujaingia mwezi wa 6 tuna vitu kama shazi launch kwa zimeshaingia.
Okay. Wow. Nini matarajio yenu katika kwaya yenu tofauti na uimbaji?
Nje ya matarajio tulikuwa tumeanza kufanya, tumefanya mengi, lakini nataka nikwambie hii kwaya ni ya uinjilisti tu.
Wow.
Ni vijana, unaona vijana hivi, wengine wameoa, wengine wameoa na kuolewa, wengine hawajaoa wala kuolewa.
Hebu turudi hapo.
Hilo neno hilo. Wapo hapa ni kama asilimia 50 hivi.
Mchanganya picha naomba kabisa, mchanganya picha naomba tuweke wide. Weke hiyo wide mchanganya picha. Naomba tu waliooa mikono juu. Waliooa mikono juu jamani.
Mimi nimeoa bwana. Kwa hiyo nimeoa na dada zangu wengine wapo walioolewa hapa.
Wow. Haya, okay. Ambao wameolewa mikono juu. Nadhani waliobaki wote hawajaolewa.
Wameoa. Kama walivyosema.
Okay, mtazamaji. Mtazamaji, kazi ni kwako, afuate utaratibu tu wa nini?
Wa kanisa.
Wa kanisa. Njombe kumenoga. Njombe kumenoga mtazamaji, fuata utaratibu tu wa kanisa. Wapo mabinti wako tayari ila nisije nikasema wao wako tayari, kumbe moyoni mwao wako tayari.
Hayo mambo Mungu mwema wanaendesha vizuri.
Amina, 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 amina.
Isipokuwa tu kwamba taratibu za kanisa zinafanyika na uzuri hao wanapata semina nzuri za vijana. They are very smart. Wapo smart sana.
Lakini kiongozi, miongoni mwa changamoto hicho hicho ulichokisema, miongoni mwa vikundi kuwa vinapotea ni watu kuolewa na kuoa, wanaenda sehemu nyingine au wengine wanapata ajira sehemu nyingine. Kwenu ikoje?
That is the challenge, ni changamoto pia kwetu. Isipokuwa tu sio sana. Haichukui asilimia kubwa. Na kuna waimbaji kadhaa kweli wanaolewa hapa, usione hivi hivi tulivyosema, wanaweza kawa wakaolewa tena wengine hapa.
Sawa.
Wanaolewa kweli. Na wengine wamepotea tayari hapa. Na kwa kusema hivi sijui kama watapotea wengine au vipi, lakini basi mambo ya familia ni jambo la kiroho.
Kweli kabisa, kweli.
Mungu alisema. Na kwa hiyo inapotokea changamoto hizo, kwanza sio changamoto, sisi tunamshukuru Mungu kwamba kundi letu linakuwa ni kitovu cha malezi. Tunaleana kiroho, tunapeana semina, licha ya semina nyingi za kanisa za vijana, lakini hiki inakuwa ni platform nzuri ya kupeana maelekezo mengine ya kiroho ili tuendelee kumtukuza Mungu. Hatutamani kupata kijana au mwimbaji akaliaibisha kanisa, lakini akaliaibisha pia na kundi hili. Hicho kitu hatukiombei. Na kwa hiyo inapotokea mtu ameoa, ameolewa na hatimaye anatoka nje, inakuwa imetokea, isipokuwa tu kwamba ni kwaya ambayo watu wanaongezeka, wanaongezeka, wanapungua, lakini wengi wanaongezeka kuliko wanaopungua. Na hilo tunalomshukuru Mungu. Kwa bahati nzuri niseme kwamba kwa ukanda wetu wa huku, hizi nyimbo ambazo tunaziimba hapa ni rahisi kidogo sana kuzisikia, isipokuwa kwa uzoefu sisi watu huku, ukianza kuziimba tunaanza kupata kidogo shida. Kwa hiyo hadi uanze kuwazoesha watu taratibu ili kuzoea style tunayoitumia, asikwazwe.
Wow.
Kwa hiyo tuliopo hapa tuna wageni pia wengi ambao wapo, na unajikuta kwamba walioingia itabidi kuwafundisha, tuwazoee style tunayoitumia ili wote tutembee katika plani moja ambayo inafanyika. Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzoni, hii ni kwaya ya uinjilisti na tuna miradi ya uinjilisti ambayo inafanyika. Sisi kama kwaya hapa, ujue nikwambie, kuna kundi moja ambalo tunalilea ambalo mwaka huu tunafanya effort na tulianzia pia mwaka jana. Kuna mlei kule kanisa limeweka, lakini pia watu tunafanya malezi ya ile eneo, kugawa vitabu na huduma za nyumba kwa nyumba.
Okay.
Lakini tunafanya pia mikutano ya uinjilisti kwa njia ya uimbaji na hata mikubwa ya satellite.
Okay.
Chato kule tumeenda ule mkutano wa mwaka jana, yale mahubiri ya.
Kwenye mahubiri yale ya Chato mlienda? Jamani, hongereni.
Amina.
Yaani mkatoka hapa, vuka Dodoma, vuka Shinyanga, vuka wapi, Kahama, Chato. Hongereni sana. Kwa hiyo nyewe kwenye mikutano ile ya Injili kama Net Event mnakuwa mnaenda.
Zote, zote.
Zote mnaenda. Ila Nyamongo sikuwaona.
Kwa miaka hii miwili mitatu ya Nyamongo mwaka ndo tulikosa.
Ila Dodoma mlienda.
Dodoma tulienda.
Mbeya kule mlikuja pia.
Tulikuja.
Niliwaona kule.
Nakumbuka.
Sasa hongereni sana. Kabla tujaendelea, Mr.
Amina.
Thomas, hebu turekebishie zile nani speaker zile ziwe kama nani nini kama monitor, kwa sababu nasikia kwa mbali mbali kidogo, turekebishie tu. Mtazamaji, sauti unayosikia hiyo, bwana mmoja anaitwa Thomas kutoka hapa Gilgal Sound Engineering, yuko vizuri sana. Makofi kwake tumpe tu kidogo. Nikajua mnapiga ile hongera. Tuendelee. Tuendelee mkuu. Malengo yenu hasa katika uimbaji sasa ni yapi?
Lengo la kwanza ni kwenda mbinguni.
Umeniweza.
Lengo la kwanza kwenda mbinguni.
Yaani ni kwenda mbinguni.
Imeisha hiyo.
Mambo yote tunayofanya hapa tunapambana twende mbinguni. Kwa hiyo tunajiimarisha kiroho kuacha dhambi. Kuacha dhambi na kuikemea dhambi kwa jina ili tuende mbinguni. Tunaanza na sisi kwa maisha yetu, lakini pamoja na nyimbo ambazo tunamtukuza Mungu.
Okay, tusiongee sana, tutarejea kwako mwenyekiti. Mpatie tu huyu anayefuata dada hapo. Unaitwa nani kwa majina?
Kwa majina naitwa Subira Ezekia.
Subira Unaimba sauti ya ngapi?
Ezekia. Ya pili.
Ah. Hongera.
Asante.
Furaha yako nini hasa? Mbona umefurahi sana?
Nimefurahi kuimba The Face.
Okay. Okay. Jamani, mnasemaje? Au ndo wale miongoni mwa? Sawa. Unatamani wimbo gani ambao tuuimbe kwa sasa?
Njoni Kwangu.
Njoni Kwangu tumeitoka kuimba. Ehe, wimbo mwingine?
Huwa naupendelea sana Nikumbukapo ya Kale. Nikumbukapo ya Kale.
Nikumbukapo ya Kale. Unaweza kuimba ka chorus kidogo tu. Hapo kidogo tu ka chorus kidogo tu. Ka chorus sauti ya pili. Ehe. Ehe.
Naanza.
Anza.
Nikumbukapo ya kale maisha yangu. Hapo hapo panatosha.
Okay. Ah, okay. Thomas, tuandalie huo wimbo. Ehe, Thomas tuandalie huo wimbo ili tuende tukabarikiwe na huo uimbaji. Mtazamaji, kama unajiunga na sisi hujachelewa, ni Zaburi za Sifa ya Star Religion, lakini pia Matendo Media, tuko vyema kabisa. Okay, Mr. Thomas, karibu sana.
Nikumbukapo ya kale maisha yangu, alikonitoa Yesu huko, ni vigumu kuelezea kwa ujasiri hakika. Sasa ya kwanza yamepitana, yamekuwa mapya. Nikumbukapo ya kale maisha yangu, alikonitoa Yesu huko, ni vigumu kuelezea kwa ujasiri hakika. Sasa ya kwanza yamepitana, yamekuwa mapya. Kamwe usichoke kuomba badiliko la moyo kwake Yesu ajuaye siri za moyo wako. Kamwe sijaona mdhambi akikataliwa, kwake Yesu ajuaye thamani yako nami. Ya kuwa umetambua neema yake Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa yote ili upone, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri. Ya kuwa umetambua neema yake Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa yote ili upone, ili kwamba ninyi mpate Kuwa matajiri. Kamwe usichoke kuomba badiliko la moyo kwake Yesu ajuaye siri za moyo wako. Kamwe sijaona mdhambi akikataliwa kwake Yesu ajuaye thamani yako nami. Kamwe usichoke kuomba badiliko la moyo kwake Yesu ajuaye siri za moyo wako. Kamwe sijaona mdhambi akikataliwa kwake Yesu ajuaye thamani yako nami, yako nami.
Yes. Naam, kamwe usichoke kuomba badiliko la moyo. Mtazamaji, hata kama ni wewe huko hapo unajihisi kwamba wewe ndio umekuwa kiroho zaidi, usichoke kuomba badiliko la moyo. Huwezi jua ya leo na kesho ya kwamba mambo yako yamebadilikaje. Hakikisha unaomba kila siku haja ya moyo kwa Yesu Kristo. Karibu sana, hujachelewa bado. Zaburi za Sifa ndio iko kwa hewa ya Star Religion. Naam, tunaelekea sasa kwa dada huyo. Baadaye nitakuja nikamilishe na mwenyekiti kwamba nini malengo na miradi yenu, nini mnachoenda kufanya, nini mnachotaka kuomba watazamaji. Dada, unaitwa nani?
Afukista Kaberege.
Rafiki wa
Hafukista.
Afukisa. Kabila gani?
Mbena.
Eh?
Mbena.
Mbena. Afukisa. Ah, Afukista.
Hafukista. Yes.
Kumbe hapo na Kiingereza eh? Sawa kabisa. Wewe unaimba sauti ya ngapi?
Ya pili.
Ya pili. Furaha yako nini hasa kuwepo katika kikundi hiki cha Faith?
Kikundi hiki furaha yangu kubwa kwanza ni ushirikiano.
Ni?
Ushirikiano.
Ah, da nikajua nani ile. Sawa. Sawa, ushirikiano. Ushirikiano kama
Yaani tunashirikiana kwa mambo mengi ya kiroho na ya kijamii.
mtu akitokewa na shida na ya kijamii. Wow. Unahisi ni kwa nini huwezi ukatoka Faith?
Kwa sababu wana upendo.
Wana upendo. Na kingine?
Wana roho wa Mungu.
Roho wa Mungu. Okay, wewe unaimba sauti ya ngapi umesema?
Ya pili.
Ya pili. Kwa hapo umekaa sauti ya pili. Unaweza ukasema neno moja tu kwa mtazamaji kuhusu kikundi chenu. Kwa mtazamaji, tazama ile pale kamera. Hii hapo. Neno moja tu kwake kuhusu uimbaji wenu wa The Faith. Au unatamani mtazamaji awafanyie nini nyie waimbaji?
Watazamaji yani natamani kwamba watazamaji waendelee kutufuatilia kwenye YouTube yetu ili waendelee kuona utofauti wa kwaya nyingine na kwaya yetu. Lakini pia watabarikiwa kwa sababu nyimbo zetu ni za kumtukuza Mungu na ni ziko tofauti na nyimbo nyingine.
Okay.
Hicho tu.
Okay. Kati ya hawa nani mwimbaji mdogo kuliko wote? Hapa wote. Ni yeye?
Hapa ni subira.
Eh? Ni Subira. Naona bahati nimeshatokako. Okay. Unaweza kumpa dada hapo. Bosi, tuna dakika ngapi huko mpaka sasa mchanganya picha? Okay, kwa bado kama dakika 20 hivi. Twende dada hapo, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Adventina James Tungwet.
Ndo katibu wa kwaya mwenye mamlaka.
Ndiyo, ndo katibu wa kwaya.
Yaani mkisema hamna kwenda ni hamna kwenda. Eh?
Pengine tueleze sasa, unahisi kwaya The Faith mpaka sasa imekuwa hapa, nini kinachowapa nguvu zaidi?
Kinachotupa nguvu zaidi nadhani ni maombi.
Maombi.
Najua na watu wengi wanatuombea na wanatamani tufikie mbali zaidi.
Okay. Unajua watu wengine wanasema vikundi bwana ni kama ka kikundi fulani ka kihuni huni tu.
Yes.
Yaani watu wamejitengenezea tu kanisani ka namna tu ka kihuni huni, vijana tu akachukuana, watu tengeneze kikundi basi hivyo. Kwenu imekaaje huo msemo?
Hapana, ni mtazamo tu. Hivyo vitu huwa vinakuwepo, lakini ni mtazamo, sio uhalisia.
Kwenu sasa
Kwetu hamna hicho kitu, hakipo.
hakuna uhuni uhuni.
Hamna uhuni wote ule.
Mwingine anakuja leo zoezi, baada ya miezi 7 hivi ndo anakuja tena.
Hamna, tuna ile ya kusaidiana. Yaani tuko na muda kama mwenzetu bila ameyumba kidogo tunamsaidia.
Mnasaidiana hivi?
Hivyo.
Haikuumi mnavyoambiwa labda kanisani kwamba nyie wahuni huni?
Inategemea imekuja kimtazamo gani. Mimi huwa hainiumi kwa sababu yani I don't care, huwa sifuatii mambo ya watu. Naangalia mambo ya kikundi, mimi ndio katibu, kwa yani hivyo yani.
You don't care.
Yes.
Haya bwana dada, ushauri wako sasa kwa vikundi ambavyo vinaanza navyo chini vinataka vikue zaidi kama nyie mlivyo, unawashauri nini?
Ushauri wangu kwa vikundi ambao wanataka bila kuanzisha au ambao vilishakwisha kuanzishwa, moja, wawe na msimamo.
Mbili,
Cha pili, wamweke Mungu kwanza. Cha tatu, maombi kwanza.
tatu. Nini wasifanye kingine? Moja ambacho hawataki kukifanya.
Uzembe, uvivu hautakiwi.
Hiyo moja.
Umoja ndio unajenga kikundi.
Hiyo moja. Mbili,
Kingine cha pili ni nidhamu. Yaani utovu wa nidhamu, yani usiwepo.
nidhamu. Nidhamu imebeba mengi, unaweza kuniambia matatu kidogo?
Kwenye habari ya nidhamu iko hivi, kuna habari ya mavazi.
Mavazi.
Unajua kama sisi wa Adventista wa Sabato tumebeba nuru.
Yes.
Kwa mnavyokuwa ni kama kikundi mmejitengeneza kwa ajili ya kutangaza injili ya Kristo, afu yani mnaonekana yani kama yani mnaonekana ndivyo sivyo, yani mnauta
Ndio hiyo sasa neno uhuni uhuni au sasa sasa.
sasa watu unaweza ukauchanganya kidogo kwa sababu kuna fashion fulani hivi huwa zinakuja nini, lakini yani hivyo kwa sababu tupo dunia ya kiteknolojia, na wewe kusema kwamba eti mimi nibaki masuala ya nini ya kizamani, hamna.
Zimestiri lakini
Unachanganya tu teknolojia kidogo, kwa sababu sisi ni vijana, hatuwezi kuanza masuala ya karne ya mbili, hamna hiyo kitu haipo.
Kabisa. Yaani unavaa zile suruali zinaitwa 6 kwa 6.
Zile si 7 kwa 9 hamna.
Okay.
Ile tu kawaida, ila usivunje mipaka ya Ukristo.
Kawaida. Okay.
Yes.
Kuna kwaya moja nilifanya nayo mahojiano, wao waliweka sheria kabisa ya kwamba watoto wa kike hakuna kusuka na wanaume hamna kunyoa upara. Yaani mpaka mnaweka kijiti hapa hivi, wewe unaimba. Kwenu ka sheria yako kapo?
Sheria hiyo ipo.
Hakuna kusuka wala.
Hakuna kusuka wala kunyoa denge.
Naomba waidi mpiga picha. Okay, hakuna alosuka kweli. Mjipe amina.
Amina.
Twende nidhamu. Kwenye nidhamu cha tatu ambacho hawatakiwi kufanya watu wanaotamani kuwa kikundi kikue, cha tatu ambacho hawatakiwi kukifanya ili wakue. Umesema nidhamu, cha pili ulisema
Kingine ni kusikiliza mashauri ya viongozi.
viongozi.
Kwa sababu kufahamu mtu mkianzisha kikundi mnakuwa mpo chini ya kanisa. Kwa kanisa ina sehemu yake ya kufanyeje, ya kutushauri.
Okay.
Kwa yale ule ushauri wa viongozi ambao wanakuwa wanatupatia inabidi ufanye, inabidi kuufuata.
Na hiyo ndio changamoto inatokeaga kwamba kikundi labda kimealikwa sehemu kinajitengenezea tu mamlaka kwenda. Si ndio hayo manidhamu sasa, ndio eh? Okay, sasa umeongea kwa hisia ili kupita nini?
Asante.
Ili kupitiamo kidogo.
Hapana, ni ujasiri tu namna Mungu alivyoniumba hivyo. Yes.
Wewe ni jasiri.
Yes.
Ayu kulia, wewe ni Mkulia eh?
Hapana.
Wewe ni
Mimi mwaya mtu wa Bukoba huko.
hiwe waguma.
Yes. Wagumilata.
Sawa. Haya, mpatie huyu mama. Mama kwanza hongera. Unaitwa nani mamangu?
Asante. Naitwa Happy Kiwonde.
Bibi?
Happy Kiwonde.
Epi, yani unajua sisikii vizuri. Epi Kiwonde.
Nde.
Okay, unaimba sauti ya ngapi?
Sauti ya pili.
Sauti ya pili. Unatamani wimbo tunaenda kuimba sasa hivi nini?
Sifa ndicho kipindi ambacho kipo hewani. Tunaomba radhi kwa kukatika baadhi tu ya matangazo, lakini tumerejea tena mtazamaji, bado tuko na yule mwanadada. Pengine tueleze sasa, wewe nini furaha yako katika uimbaji na hawa wana
The Faith.
The Face, lakini nikataa The Face, nasema Faith.
So the Faith. Faith Singers. Furaha yangu ni kushiriki pamoja na ndugu zangu katika Kristo, katika uimbaji na mambo mengine mengi ambayo tunashirikiana ya kijamii.
Okay. Unatengaje muda wa majukumu yako na muda wa mazoezi?
Ni rahisi sana kwa sababu tayari ukishazifiksi ratiba zako inakuwa ni rahisi kufanya zoezi pamoja na kufanya mambo yako pia.
Asante sana. Tunaika kaka huyu. Bwana anakuita nani?
Naitwa Musa Masero.
Nani?
Musa Masero.
Msomasi? Musa?
Musa.
Musa. Okay, Musa. Wewe ni nani humu katika kwaya?
Mimi ni mwimbaji.
Hauna cheo kwenye kwaya? Cheo.
Ni mwenyekiti mstaafu.
Mwenyekiti mstaafu. Oh, wow. Sasa mwenyekiti mstaafu, nadhani ulianza na kitu ukakiachisha pale. Unadhani kitu gani kimeendelea ulipokabidhi mikoba?
Baada ya kuwa nimekabidhi yameendelea mengi. Miongoni mwa kitu ambacho pia kinaendelea ni habari za uinjilisti. Kwa kundi ambalo tulikabidhiwa kama waimbaji, lakini pia na huduma ya kuifikia jamii kwa ajili ya matendo ya huruma. Ni kitu pia ambacho kinaendelea.
Okay, ukichukua tunaendelea mwenyekiti sasa mstaafu, ni wimbo gani ambao sasa hivi mtazamaji anatamani kwenda kuona tena kwenu waimbaji wa Faith?
Ana wimbo wa Ninajua.
Na?
Ninajua.
Ninajua. Kwa nini ninajua?
Ni wimbo ambao unanikumbusha kwamba Mungu ananipenda, lakini pia ni wimbo ambao unaonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo Mungu ni mlinzi katika maisha yetu.
Asante sana mtazamaji, twende tubarikiwe na wimbo huo unasema Ninajua yao kutoka hapa The Face ama Faith Singers hapa Njombe. Karibu sana ubarikiwe na matangazo haya. Thomas, tupe huo wimbo.
Ninajua uko nami Bwana katika njia zangu, naona wema wako tu. Wewe ndiwe ngome yangu na wokovu wangu, nifundishe. Nitatangaza na kushukuru kwa kazi zako na mahali pa maskani ya utukufu. Uniongoze kwenye kweli na kunifundisha njia ya wokovu. Mwenye upole ataongoza katika wokovu na haki, atawafundisha katika wokovu na haki, Njia zako hatua zilijulikana katikati yetu. Katika mapito yenye maji makuu niliona nuru, na mwangaza wake uliangazia njia zangu. Uniongoze kwenye kweli na kunifundisha njia ya wokovu. Mwenye upole ataongoza katika wokovu na haki, atawafundisha katika wokovu na haki, atawafundisha. Uzikumbuke rehema zako na fadhili zako ulizoahidi Bwana tokea zamani, ulizoahidi Bwana tokea zamani.
Yes. Naam, ala hiyo inaishia kwa mbali mtazamaji. Hawa ni waimbaji wa Faith Singers ama Faith, wao wanajiita Faith kutoka hapa mkoani Njombe. Tunaendelea kuongea mengi zaidi kaka hapo ulio karibu na mimi sasa. Kwema lakini sauti ya ngapi?
Kwema kabisa. Ni sauti ya tatu.
Hebu jibu chorus kidogo kawimbo kalikopitaka.
Uzikumbuke rehema zako na fadhili zako ulizoahidi Bwana tokea zamani. Nafikiri inatosha.
Ndio imekata hapo hapo.
Haijakata, haujafika mwisho.
Nilikuwa nataka sasa niimbe bass mimi.
Labda tuimbe kwa pamoja.
Pamoja?
Yes.
Mnaniruhusu? Mpaka wote wangeimba wote ndio tukaimba. Okay, sasa hebu tueleze nini furaha yako kuwepo katika kikundi hiki?
Kikubwa sana ambacho ninafurahia katika kikundi hiki ni upendo. Yaani ni kitu kikubwa sana ambacho ninakifurahia katika kikundi hiki. Na ndicho kinachonifanya ninavutiwa kuendelea kuwa pamoja na kikundi hiki. Unajua kuishi kama familia, yaani kitu ambacho kinavutia sana Kwa sababu tuna maisha ambayo mmoja anapokuwa anashindwa kitu, mwingine anamsaidia, mmoja anapokuwa anakwama sehemu fulani. Kwa hiyo hata sio tu katika masuala ya kusaidiana tu, yani hata katika masuala ya kiroho mtu anaposhindwa hapa tunakuwa tunasaidiana.
Huwa mnafunga na kuomba?
Tunafunga na kuomba, ndio ni moja ya mikakati ambayo tunakuwa tunayo kwenye na kila mwezi tuna ratiba zetu ambazo tumeshajiwekea za kufunga na kuomba.
Hivi vipi kati uhusiano wenu kati ya nyie kikundi chenu na kanisa?
Uhusiano sio mbaya, maana unajua vikundi kama hivi kunakuwa na mapungufu ambayo tunakuwa nayo, kunakuwa na nini, lakini pale tunapokuwa tunaenda hivi unakuta kanisa linatuambia kwamba vijana sasa hivi tunaona hivi na hivi na hivi, fanyeni hivi.
Na nyie mnatii
Kwa tunakuwa na ndio maana tuko hapa. Tungekuwa hatutii tayari tungekuwa hatupo. Yep.
Hongera sana. Naomba mic nikabidhi kwa dada hapa. Hebu niambie, kwa mara ya kwanza umeingia Faith, ni changamoto gani ambazo ulizipitia katika uimbaji?
Changamoto zipo. Mimi nilikuwa mgeni. Kwa kikundi ndo kwanza nilikuwa naingia, kwa kuwazoea moja kwa moja. Si unajua mpaka usome mazingira kwanza.
Uliyasomaje? Kuna mwingine labda unamuona amekuwa ni wa kawaida tu ametulia hivi, unajua kwamba huyu ana laki jambo.
Sema kumsoma mtu si unaenda polepole, muda mwingine unaweza kumuona mtu kamkadiria huyu mtu labda yuko hivi, kumbe yuko tofauti.
Kumbe sasa hivi wote umewasoma.
Nimeshawazoea, alafu ni kama wadogo zangu, wengine kaka zangu, dada zangu hamna hapa. Wengi mimi ndo dada yao mkubwa mkubwa, kwao nimewazoea.
Jamani, anasema kweli?
Kweli.
Unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Katina Hosea Tete.
Hosea Tete. Hosea, majina yanaanzia na O. Charles, majina yanaanzia na O ni Obama, Onyako, Omondi. Ni kule kule au? Okay. Ni hapa hapa Njombe. Okay. Hivi unafikiri kwenye kwaya hii kitu gani kiongezwe ili muendelee ku advance kwenda zaidi na zaidi?
Vitu viko vingi ambavyo tunaweza vikatusaidia tukakua, japo vipo ambavyo tuko navyo. Mimi nahisi ni nguvu tu. Tuongeze nguvu kwenye mambo ambayo tuko nayo.
Yaani nguvu gani? Muongeze nguvu tu. Yaani nguvu gani?
Tuongeze nguvu. Tunaongeza nguvu upande wa mambo ya Mungu, tuongeze nguvu.
Okay.
Upande wa uimbaji pia tuongeze nguvu. Kila sehemu tuongeze nguvu, tutasogea.
Okay, asante sana. Muda wangu unanitupa mkono. Twende haraka haraka hapo. Wanakuita nani afu utoe neno moja kwa mtazamaji?
Naitwa Juliana Masatu Mkama.
Neno moja kwa mtazamaji, nini ambacho natamani kusaidie katika uimbaji wenu?
Neno moja kwa msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki, ninachowasihi ni kufuatilia tu chaneli yetu ya YouTube na kutuangalia, yani watapata ujumbe mzuri utakaowaongoza kufika ndani kwa Yesu.
Asante sana. Twende kaka hapo, wanakuita nani alafu neno moja kwa mtazamaji?
Kwa majina naitwa Seti Luka Chingula.
Neno moja.
Mwimbaji wa sauti ya tatu. Ndio.
Neno moja kwa mtazamaji.
Neno moja ni kwamba katika kikundi kikuu kama mimi mkuu wa upande wa kiroho, kila jambo ambalo tunalifanya tunapaswa kumtanguliza Mungu, ndipo tunaona kwamba yote yanafanikiwa.
Mungu. Twende tena hapo jamani, yani mchanganya picha ananiambia muda umeisha. Twende haraka haraka. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Rufina Christian Mlelwa, kiongozi wa mawasiliano na mwazini wa kikundi. Na wasii msiache kusubscribe YouTube channel yetu Faith Singers TZ.
Okay, asante sana. Dada hapo.
Kwa jina naitwa Epi Sabato Majura.
Ongea na mtazamaji pale.
Kwa jina naitwa Epi Sabato Majura.
Majura Mjita. Yego wasibamo.
Ndio.
Tuendelee. Neno moja kwa mtazamaji.
Na wasii watazamaji waendelee kutufuatilia na tutaombea na nawakaribisha sana kwenye hii kwaya.
Okay. Asante sana. Dada hapo, miongoni mwa watu ambao naona ni wapole sana katika kikundi hiki ni dada huyu. Ni mkimya na mpole sana. Dada, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Maria Mgaya.
Mariam Mgaya.
Mgaya.
Yaani hapo wamekaa kanda ya Msoma Msoma kule. Wewe neno moja kwa mtazamaji sasa, unamwambiaje?
Mimi nawaambia waendelee kufuatilia nyimbo zetu, watabarikiwa.
Watabarikiwa.
Ndio.
Okay, asante sana. Kaka hapo wanakuita nani?
Asante, mimi naitwa Paul Henrik. Kitu ambacho naweza kuwaomba watazamaji wetu, huenda wako ambao wanaweza kusema tunatamani kusapoti kikundi hiki ili kisonge mbele. Mwingine anaweza kusema nitawadhamini labda kufanya audio na video.
Amina.
Basi kama unawiwa, unaweza tu tukafanya mawasiliano na tukaona namna ambavyo unaweza ukatushika mkono, kwa sababu sisi hatuna vyanzo vingine vya mapato ila tu tunategemea mifuko ya waimbaji hivyo.
Okay.
Kwa hiyo tunashukuru sana na ninaomba muendelee kutufuatilia.
Hivi mpo tayari hata kualikwa sehemu zingine kwenye mikutano ya Injili mkaenda kufanya kazi?
Asante. Yes, tuko tayari.
Hata misibani?
Hata msibani tunakwenda.
Msibani mnaenda? Wasa zozote mnaenda?
Tunakwenda, tuko tayari kufanya kazi.
Hambagui vyakula vile labda mboga za majani na nini? Maana kuna wengine wanatoa kwamba sisi tunataka mtulishe hivi.
Sisi tunakula vyakula vyote isipokuwa najisi.
Okay, asante. Turudi kwa mkuu wa mawasiliano, naomba mtutajie namba ambayo sasa mtazamaji anaweza akawapa support yoyote ama mitandao ya kijamii ambayo mnaitumia. Alafu wimbo wa mwisho ni upi?
Sawa.
Ni upi wimbo wa mwisho? Utatutajia sasa wimbo wa mwisho. Twende.
Namba ya Halotel ni 0620 721 505. Hiyo Halo Pesa masaa 24.
Umekimbia kwenye pesa tu.
Alafu kuna Voda M-Pesa 0745 918128. YouTube channel Faith Singers TZ, Facebook na Instagram majina ni hayo hayo.
Okay.
Karibuni sana, tunawapenda. Wimbo wetu wa mwisho ni wimbo wa Ninao Wimbo Mzuri.
Okay, mtazamaji, ninao wimbo mzuri ndio wimbo ambao unaenda kukamilisha matangazo haya. Kwa niaba ya timu nzima ambayo tumeambatana nayo kuwa hapa, mimi naitwa Yohana Benjamin, lakini nyuma ya kamera ni Charles, lakini pia Aristide, mwingine mambo ya mitandao ya kijamii huko Bwana Baraka, asante sana. Mchanganya picha Bwana Dickson Kanyika, asante sana brother kwa kuwa miongoni mwa siku hii ya leo. Lakini siko peke yangu, niko na waimbaji hawa kutoka hapa Njombe, wanajulikana kwa jina la Faith. Faith wako tayari mtazamaji kuja sehemu yoyote. Kwa hiyo ukiwahitaji, fuata utaratibu wa kanisa, watakuja hapo, hawana gharama. Wao wanaweza kujitolea usafiri wakafika mpaka hapo walipo. Wana magari hapa wote, yani nimeona wako vizuri sana. Kwa hiyo watakuja huko, msiogope. Kama ni Mwanza huko kanda ya Ziwa, jamani, watakuja. Iwe ni sehemu yoyote, watakuja. Sasa tubarikiwe na huo wimbo, na sina la ziada zaidi ya kusema bye bye, na barikiwa na wimbo huu. Tusimame sasa jamani.
Nina wimbo mzuri tangu kuamini wa Mkombozi Mfalme, tangu kuamini neno lake si batili, ni la kuaminiwa, lafukuza giza, neno lake si batili, ni la kuaminiwa, lafukuza giza. Mapenzi yake ninayatii kwa kuamini kweli. Nitalisifu jina lako Bwana, wewe Mungu wangu. Kristo ananitosha kwangu, shuhuda zake kweli. Nitamuita Bwana wa majeshi, wewe Mungu wangu. Nitakuita Bwana wa majeshi, wewe Mungu wangu. Nina ushuhuda sawa toka kuamini kwangu, shaka kwangu haina nafasi tena. Amini, nitalitangaza jina lako Bwana, na wakuamini wewe. Nitalitangaza jina lako Bwana, na wakuamini wewe. Mapenzi yake ninayatii kwa kuamini kweli. Nitalisifu jina lako Bwana, wewe Mungu wangu. Kristo ananitosha kwangu, shuhuda zake kweli. Nitakuita Bwana wa majeshi, wewe Mungu wangu.